Ni safari ambayo mtu yeyote yule anaweza kuipitia. Jamani, Bwana asifiwe. Tukaangalia mahusiano hayo jinsi yanavyojengwa, na tukasema mahusiano yoyote yanajengwa chini ya upendo, na nikakupa tafsiri kubwa nne za upendo, aina zake na maana zake. Nikakueleza juu ya upendo wa agape, upendo wa kimungu. Nikakueleza juu ya upendo wa storge, upendo wa kifamilia. Nikakueleza juu ya upendo wa fileo ambao ni upendo wa kirafiki, na nikakueleza juu ya upendo wa eros ambao ni upendo wa mume na mke. Lakini baada ya hapo nikazungumza, ikiwa sasa umefika mahali unajiona unaweza sasa kuoa, unaweza kuolewa. Ukijiangalia kwa umri unaona umetosha, na unaona inawezekana wakati fulani, ama sasa ama baadaye, either now or later, waweza kuwa mke au mume wa mtu. Mambo ya msingi ya kuzingatia. Nilikupa mambo machache, nikakueleza maisha yetu sisi kama Waafrika, tamaduni zetu, mila zetu, nikakufafanulia tena kwa kirefu na mifano. Lakini jambo la pili nikazungumza juu ya imani. Kila mmoja wetu anacho kitu anachokiamini. Wewe unaamini nini? Hicho unachokiamini elewa na huyo anachokiamini. Jambo la tatu nilizungumza juu ya thamani ya huyo mtu huko ndani, anayatazamaje mambo mengine hasa ya kijamii, mambo ya maisha ya kawaida, anajali vipi watu, familia, ndugu na kadhalika, anatafsirije mambo ya kimaisha juu ya vitu vinavyoonekana na vile visivyoonekana, tafsiri yake ikoje? Nne, nikakueleza juu ya tabia za jumla za wanawake na tabia za jumla za wanaume. Ni jukumu lako kabla hujaingia kwenye ndoa uzijue, ili usije ukawa surprised litakapotokea jambo ukaliona ni la tofauti. Ukijua itakusaidia. Wapendwa, Bwana asifiwe. Niliacha jambo moja la tano ambalo sikulisema, ili naomba niliseme alafu tuhame. Jambo la tano, unadhani huyo mtu unaitaka kumfuata, unadhani huyu mtu aliyekufuata na unataka kumwambia ndio, amekuvutia kwa kitu gani? Nini kimekuwa sababu ya kwenda kwake na nini kimekuwa sababu ya kumwambia ndio? Umevutwa na nini kwa mtu huyu? Umevutwa na nini kwa mtu huyu? Wanasaikolojia wa masuala ya ndoa wanatuambia wanaume wanavutwa zaidi na vitu vinavyoonekana, lakini wanawake wanavutwa zaidi na vitu vya ndani visivyoonekana. Kwa hiyo wanaume wanavutwa na vitu vya nje, wanawake wanavutwa na vitu vya ndani. Sasa inner qualities ambazo wewe mdada umeziona kwa huyo mtu ni zipi? Na je, zinatosha hizo kwa sababu ya wewe kumkubali? Mambo ya msingi sana hayo ya kuyazingatia. Na wewe kijana wa kiume, hicho ulichokiona nje, hicho tu ndo kinatosha kwa sababu ya wewe kumfuata huyo na kumfanya awe mkeo. Ni mambo ya msingi sana ya kuyazingatia. Lakini baada ya hapo niliyasema mambo mengine ya namna gani sasa tunaenenda kwenye tukio lenyewe. Umeshakubali moyoni, tunatafuta ushahidi wa ndani. Tunaanza kibiblia kwanza, pili unatafuta ushahidi wa ndani. Nilizungumza yote hayo kwa kina na kwa ushahidi na kwa shuhuda nyingi. Wapendwa, Bwana asifiwe. Nikakukumbusha lakini pia kutafuta kujua tabia za jumla za mtu huyu as an individual. Ziko za jumla za watu wote, lakini ziko za mtu mmoja. Ana kina kiwango gani kuhusu Mungu? Anampenda Mungu kiasi gani? Wapendwa, Bwana asifiwe. Na mwisho ndio hiyo ushahidi wa ndani. Nataka tuhame sasa, twende kwenye eneo jingine. Ninajisikia vizuri sana kuyafundisha haya kwa kanisa sana, na najisikia vizuri sana kuyafundisha haya mbele ya vijana wangu. Kwa nini ndoa nyingi sasa zinavunjika katika kizazi chetu? Hiyo ndio point kubwa tutakayotembea nayo leo. Namshukuru Mungu, Roho Mtakatifu Ameniongezea materials za kutosha kwenye eneo hili. Naamini tutajifunza na utaondoka una uelewa mkubwa. Huu uelewa uwe wa kwako na uwe kwa ajili ya wengine. Kwa nini ndoa nyingi zinavunjika katika kizazi chetu? Kwa nini? Na katika hizo zinazovunjika zimo ndoa za Kipentekoste. Kwa nini zinavunjika zikiwemo ndoa za Kipentekoste? Yasikilize mambo haya kwa makini, yaandike kwa makini, yakusaidie wewe, lakini yakusaidie kuwasaidia wengine. Haleluya. Kwa nini ndoa nyingi zinavunjika? Kwa bahati mbaya sana, katika kizazi tulichonacho tuna walimu wengi. Sasa hii ni bahati mbaya na ni bahati nzuri, lakini nazungumzia upande mbaya. Kwa bahati mbaya tuna walimu wengi sana, lakini walimu hawa wengi, wengi wao hawafundishi kibiblia. Jamani, sio mnanielewa? Hawafundishi kibiblia. Kwa hiyo wanatupa kanuni ambazo si za kibiblia. Ninatamani ukae usikilize kanuni za kibiblia. Kila nitakachozungumza na wewe nitazungumza na wewe kwa reference ya maneno ya nani? Ya Mungu. Itatusaidia mimi na wewe kujua unapoanza kuziona dalili zozote zinataka kutokea, utakuwa na haraka ya kuzuia. Waswahili wanasema usipoziba ufa unajenga nini? Utajenga ukuta. Gharama ya ukuta ni kubwa. Ziba ufa kabla ukuta haujaanguka. Sasa wewe una bahati kubwa ambayo hujaoa, una bahati kubwa sana wewe ambaye hujaolewa. Na sisi watu wa Mungu tunasema una neema, maana unayasikia mambo haya kabla haujaingia kwenye ndoa. Na nilisema jana, uchumba hauvumiliwi. Narudia tena, sijakosea. Uchumba hauvumiliwi. Viko vitu vikianza kujitokeza nyakati za uchumba, fanya maamuzi mapema, vinginevyo yatakuwa majuto kwenye maisha yako yote ya ndoa. Kuna mambo huwezi kuvumilia, huwezi. Utavumilia ndoa, sio uchumba. Sasa twende tuangalie kwa nini leo tunashuhudia wimbi kubwa la ndoa kuvunjika. Labda niulize kwanza, ni kweli ndoa nyingi zinavunjika katika kizazi chetu? Ni kweli, si ndio? Sasa kama ni kweli, na sisi wachungaji tukinyamaza, tunaruhusu zifungwe nyingine kesho na zivunjike kesho kutwa. Hatuna sababu ya kufanya hivyo. Lazima tuanze kulifundisha kanisa lijue hili ni tatizo. Tuanze kujihami na tatizo kabla halijaja. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, ndoa haipaswi kuvunjika kwa sababu yoyote ile. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, kwa mujibu wa neno la Mungu, ndoa haipaswi kuvunjika kwa sababu yoyote ile. Hakuna sababu inayoruhusu ndoa kuvunjika. Lakini zimekuwepo sababu ambazo zimekuwa chanzo cha migogoro na hatimaye kuvunjika kwa ndoa. Nawashukuru sana vijana wanaotusaidia kurekodi. Mambo haya yanawagusa watu wengi sana kutoka mbali. Wengi sana. Na teknolojia inatusaidia. Sisi wakati tunakuwa tulikuwa na walimu wachache sana, lakini tulikuwa na moyo wa kutamani kujifunza. Ili tulazimisha kusafiri umbali wa kilomita nyingi hata kwa miguu kwenda kuyafata mafundisho mbali. Leo kwa neema ya Mungu walimu ni wengi, wafundishwaji hawako tayari. Hiyo ndio sasa ndio imekuwa tofauti. Lakini nafurahi kwamba wewe uko hapa. Wapendwa, Bwana asifiwe. Na ninaposema haya naomba ni strike balance, naomba niweke uwiano. Wewe umeoa au umeolewa, pengine hukufuata kanuni hizo nilizozifundisha tangu siku ya kwanza. Pengine ulioa kabla hujaokoka, uliolewa kabla hujaokoka. Usiogope, hiyo ndoa ni halali. Hauko hapa kuivunja ndoa kwa sababu hukufuata zile kanuni. Maana ulipookoka Mungu alikutakasa wewe na akatakasa ndoa yako. Ndivyo maandiko matakatifu yanavyosema.
Unachopaswa kufanya ni kuhakikisha sasa unaanza kuziishi kanuni za kibiblia. Nisaidieni kusema amen. Sisi sio kanisa linaloamini ukioa au ukiolewa haujaokoka, ukiokoka uvunje ndoa uoe upya. Hatuna mfumo huo. Maandiko matakatifu hayatuambii, lakini hata misingi yetu ya imani haituambii. Natamani nisikie amina nzuri. Kwa hiyo asikudanganye mtu kwamba umekuja hapa umeolewa au umekuja hapa umeoa, anakuambia ulioa hujaokoka, uliolewa hujaokoka, huyo achana naye, huyo ni haramu. Biblia haituambii. Naeleweka sawa sawa? Nashukuru sana. Ndoa ni halali. Tena Biblia, hata serikali tu yenyewe inahalalisha ndoa ya watu wakishaishi kuanzia miezi mingapi? 3. Zamani ilikuwa 6, sio mwaka, sasa hivi ni 3. Kwa hiyo mkishaishi wewe na mwanaume miezi 3, huyo ni mkeo, huyo ni mumeo. Kwa hiyo mkija hapa mmeshaoana, tunachofanya ni kuwaombea na kuwafundisha kuziishi kanuni za kibiblia. Na wala usifike mahali ukawa unajing'ata kidole unajuta, sasa ilikuwaje, mbona nilikosea? Hapana. Siko hapa kukuletea hukumu, hapana. Nataka tujifunze, tufanye vizuri zaidi. Niitikieni amen. Sababu ya kwanza, nadhani kama nitapata, tutaenda vizuri, nitakupa kama sababu 15. Kama 15 hivi. Sababu namba 1 ni kufanyika kwa makosa wakati wa kumtafuta mwenzi wa maisha. Ni kufanyika kwa makosa mwanzoni wakati wa kumtafuta mwenzi wa maisha. Pale mwanzoni pale unaposema sasa, nimefafanua hayo yote huko nyuma, utarejea baadaye. Unaposema sasa niko tayari, najiona nina umri wa kuoa, najiona nina umri wa kuolewa, hapo mwanzoni kuna makosa yakifanywa yanaweza yakasababisha uangamivu mkubwa mbele ya safari wakati wa ndoa. Na maandiko yanatuambia kutoka kitabu cha Zaburi, kama unaweza ukanisaidia kusoma kwa haraka nitafurahi. Zaburi ya 11 mstari wa 3. Zaburi 11 mstari wa 3. Nisaidie tusome chap chap.
Zaburi 11 mstari wa 3 unasema, Amina. Zaburi ya 11 mstari wa 3 unasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Thank you. Zaburi 11 mstari wa 3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Jengo lolote lile, nyumba yoyote ile, uimara wake unategemeana na uimara wa msingi. Kuna somo huwa anafundisha linaitwa umuhimu wa kujenga msingi. Tutajifunza wakati fulani umuhimu wa kujenga msingi. Msingi ndio unaoamua nyumba ikaeje juu. Alafu nisikilize vizuri, unaweza ukajenga msingi wa ghorofa 10, lakini ukaamua kujenga juu yake ghorofa 2 tu, na hiyo nyumba ikawa salama kwa 100%. Kwa nini? Ni nyumba ndogo iliyo juu ya msingi imara. Hauwezi kujenga msingi wa kuweka magorofa 10 juu, lakini umejenga msingi wa ghorofa 2. Haiwezekani ile nyumba kukaa, itaanguka. Kabla hujafika mahali pa kusema sasa nataka kuoa, nataka kuolewa, hakikisha umejizamisha vya kutosha kutengeneza msingi utakaoibeba ndoa itakayodumu kwa maisha yako yote utakayokaa hapa duniani. Na huo msingi una vitu vingi. Mojawapo ni haya ninayoyasema, mafundisho. Saidieni kusema amen. Pili ni kulisoma vizuri neno la Mungu, kuyatafuta mapenzi ya Mungu yanasema nini juu ya ndoa. Tatu ni maombi ya kutosha ya kumwambia Bwana juu ya aina ya ndoa unayoitaka. Naongelea juu ya msingi. Hiyo sababu ya kwanza kabisa ya ndoa nyingi kuvunjika. Msingi ukiwa mbaya, haiwezekani kukawa na usalama mbele ya safari. Haleluya. Haleluya.
Namba mbili. Kwa nini ndoa nyingi zinavunjika, zikiwemo ndoa za Kikristo na hata za Kipentekoste? Ni kwa sababu ya tafsiri mbovu ya kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 3 mpaka wa 9. Ni kwa sababu ya tafsiri mbovu ya kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 3 mpaka wa 9. Nataka ujue neno hili la Mungu linaweza kujenga, na neno hili likitafsiriwa vibaya linaweza kubomoa. Inategemea tu ni nani anatafsiri. Punguza kidogo. Inategemea ni nani anatafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini punguza kwenye main. Setting nyingine zibaki sawa, lakini punguza kwenye main. Wapendwa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusome kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 3 mpaka wa 9.
Kuanzia mstari wa 3, neno la Mungu linasema, basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo na mamaye ataambatana na mkewe na kuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Mwanadamu asiwatenganishe. Akamwambia, jinsi gani hati ya talaka na kumwacha? Mstari wa 8, akamwambia, Musa aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, naye amoae yule aliyeachwa azini. Amen.
Asante sana. Sikiliza. Haya maneno ni maneno ya Yesu mwenyewe. Hapa ni maongezi kati ya Yesu na Mafarisayo. Jamani, Bwana asifiwe. Natamani kila unaposoma Biblia, make sure you pay a fully attention to the scripture. Tusisome Biblia kama tunasoma kitabu kingine chochote. Tusome Biblia kama tunalisoma neno la nani? La Mungu. Na neno la Mungu lenyewe linajitosheleza. Neno la Mungu lina majibu. Neno la Mungu linajifafanua. Neno la Mungu linajishibisha lenyewe. Wapendwa, haleluya. Haya ni maneno anasema Yesu na wanafunzi. Hebu angalia statement ya kwanza kabisa pale kwenye mstari wa 3. Inasema, basi Mafarisayo wakamwendea Yesu ili wapate kumjaribu. Wapate kufanya nini? Come on. Wapate kufanya nini? Kumbe msingi wa maongezi haya umebebwa na nini? Na jaribio. Twende sawa sawa. Wanamfuata kumuuliza wanachojua. Wanamfuata kumuuliza majibu wakiwa wanayo. Wanakwenda kumjaribu. Wanataka wamsikie na yeye anasemaje. Wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa sababu yoyote? Yesu anasema nini? Twende kwenye andiko, twende pamoja hapo. Twende pamoja kwenye maneno ya Mungu. Tafsiri hii mbovu imesababisha ndoa nyingi sana kuvunjika. Na kuna watu wamekamata kaneno kamoja tu. Kaneno kamoja tu. Anasema hivi, Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Maana yake kwa sababu yoyote ile, by any reason. Sikiliza majibu ya Yesu. Maandiko yanasema, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba Yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Hilo ndio jibu la kwanza. Maana yake inabidi ndoa iwe na watu wangapi? Wawili tu. Mtu mume na mtu mke. One wife, one husband for life. Huo ndio msingi wa neno tangu mwanzo. Wapendwa, haleluya. Sikiliza vizuri. Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Wapendwa, Bwana asifiwe. Sita, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Anaposema aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe, nisikilize kwa makini sana. Maana yake hata shetani hawezi kuwatenganisha. Hiyo ndio tafsiri. Hata magonjwa hayawezi kuwatenganisha. Sijui kama mnanielewa vizuri. Maana yake hakuna chochote, hata kama kinaonekana kina sababu kubwa na ya msingi, wakishaunganishwa watu hawa, hakuna sababu yenye mashiko, a tangible reason that can separate these people. Haipo. Hayo ndio majibu ya Yesu. Nitikieni amen. Amemaliza majibu. Majibu yamekwisha. Lakini tunaendelea na majaribio, maana hawajachoka. Sikiliza. Sikiliza Biblia inavyosema. Maana leo tuko kwenye kizazi kibaya ambacho kinatafuta kila inavyowezekana kuachana. Leo tuko kwenye kizazi cha namna hiyo, yani kinafanya kila mbinu kuhakikisha anaachika, anakwenda kuoa au kuolewa kwingine. Naomba niseme hapa, roho hiyo haitafanikiwa katika jina la Yesu. Haitafanikiwa. Na wewe unayenisikiliza na kunitazama, roho hiyo isifanikiwe kwako katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza majibu vizuri ya Bwana Yesu. Twende mstari wa 6. Ni wa 6? Wa 7. Wakamwambia, maana yake hawajaridhika. Sawa sawa eh? Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Sikiliza 8. Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Ni jibu la ngapi hilo? Lakini sikiliza majibu yalivyo. Musa alifanya hivi kwa sababu ya ugumu wa nini? Wa mioyo yenu. Kumbe moyo mgumu waweza kusababisha ndoa kufanya nini? Kuvunjika. Na moyo mgumu ni wa Mungu? Hapana. Maana Mungu anabadilisha moyo mgumu kuwa moyo wa nyama. Nitikieni amen. Maana yake ukigundua kama moyo ni mgumu, maana yake si moyo wa Mungu. Hilo ni jibu la ngapi la Bwana Yesu? La pili. Nataka tuelewane. Nataka tuelewane. Tuko kwenye wimbi baya sasa hivi. Kila mtu anatafuta hiyo. Kila mtu anatafuta ka loophole, anatafuta ka nafasi. Na anakuja na maandiko. Nisikilize, haya maandiko yanaweza kafanya chochote. Yanaweza kafanya chochote. Siku moja kuna mtu alikuwa anatamani kwenda kujinyonga. Anatamani kwenda kujinyonga, akatafuta andiko la kumsupport. Sasa adui naye yupo, anajua nia. Alipofungua andiko akakutana na andiko la kwanza linalosema hicho unachotaka kukifanya kakifanye haraka. Hilo ni neno lipo ambalo Yesu anamwambia nani? Anamwambia Yuda. Hilo unalotaka kulifanya kalifanye haraka. Na yeye tayari ana mpango wa kwenda kujinyonga. Akaona jamani, maandiko matakatifu yananiruhusu kwenda kufanya hiki nilicho nacho. Maana yake Bwana kwa kuwa anaona moyo, ameuona moyo wangu, anajua nilichokusudia kwenda kufanya, ameniruhusu nikafanye. Kwa nini? Kwa haraka. Andiko huua. Andiko linaweza kuua, lakini roho inaleta uhai, inahuisha. Nitikieni amen. Na ndio maana lazima usome neno katika roho. Ukikisoma hiki kitabu kawaida kinaweza kikasomeka kama gazeti. Nitikieni amen. Sikiliza maelezo. Twende tena. Twende mbele kidogo.
Tunataka tutambae kwenye maandiko matakatifu yatusaidie kutuponya. Anasema tangu mwanzo haikuwa hivi. Mstari wa 9, nami nawaambia ninyi. Huyu sasa ni Yesu analeta message. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amwoaye yule aliyeachwa azini. Sikiliza hapo. Hapa watu wamejificha kwenye yako kaneno uasherati. Sasa akiwa mwasherati na muacha, si tafsiri ya neno. Utakumbuka wakati Yusufu akiwa amemchumbia Mariamu, alipomchumbia tu taarifa zikaenea, Mariamu ni mjamzito. Akajua huyu si mwaminifu. Dawa pekee ni kufanya nini? Ni kumwacha. Anakwepa ile aibu. Lakini Roho Mtakatifu akasema naye, huu ujauzito alionao sio kwa sababu ya tabia mbaya, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Andiko hili halipo mahali pengine popote kwenye Biblia. Niongee na wewe kama mwanatheolojia. Tunapotafsiri maandiko, tunatafsiri andiko kwa andiko jingine. Scripture interprets another scripture. Na hatujengi fundisho kwenye andiko moja. Naomba tuelewane vizuri sana. Fundisho halijengwi kwenye andiko moja. Hatuna andiko jingine linalo support haja niliyoyasema hapa. Lilikuwa ni jibu la nne baada ya kujaribiwa, wakaamini Yesu ameruhusu watu waachane kwa sababu ya uasherati. Haikuwa hivyo. Amekiri, anasema tangu mwanzo haikuwa hivyo. Maana yake haipaswi kuachana. Utagundua huyo anayeng'ang'ana amwache mwenzake kwa sababu ya uasherati amekumbwa na kitu kinaitwa ugumu wa moyo. Maana asiye na ugumu wa moyo ana moyo wa msamaha. Saidieni kusema amen. Twende sawa sawa, tutaelewana tu. Okay. Umelazimisha. Umelazimisha. Najua naongea na dunia nzima hapo. Siongei na wewe tu uliyekaa hapa. Umelazimisha, umeondoka kwa huyo ambaye unamshutumu na umekataa wewe kumsamehe. Na inawezekana ni kwa vile wewe dhambi zako hazijaonekana bado. Inawezekana unazo nyingi kuliko za huyu unazozilazimisha ziwe sababu ya ndoa kuvunjika. Umelazimisha na imewezekana kuondoka. Hakuna scripture yoyote hata kwa bahati mbaya inayoruhusu ukaoe au ukaolewe. Hakuna. Biblia imesema kabisa, huyu mtu akioa azini, na atakayemuoa huyu aliyeachwa azini vile vile. Hakuna. Unaweza ukasema hapa kuna kaandiko kameonyesha uasherati, nimekataa. Basi umelazimishia, umekalazimisha hapo kaandiko kakutie moyo. Hakuna kibali cha wewe kuoa, hakuna kibali cha wewe kuolewa. Sijui tunaelewana vizuri? Nitapokea maswali, msiogope. Kwa hiyo kama una maswali utaleta. Hiyo ni point namba ngapi? Point namba 2. Utaniambia sasa mchungaji, mbona ziko kesi za tofauti? Nitakwambia kesi za tofauti zitatatuliwa kitofauti. Jamani, sawa sawa, eh? Kama kuna kesi ya tofauti inatafsiriwaje? Inatatuliwaje? Kitofauti. Wakati mwingine ni vigumu sana kujifunza kuchechemea kabla hujajikwaa.
Yaani huwezi kuanza mazoezi ya kuchechemea. Hivi ikitokea nimejikwaa nitatembeaje? Yaani ukaanza. Ni vizuri ukasubiri ukajikwaa, alafu kisha jikwaa ujue utakavyo tembea. Jamani, sawa sawa? Sawa sawa. Asante sana. Hilo ni pointi ya pili. Pointi ya tatu. Kwa nini ndoa nyingi zinavunjika zikiwemo za Kikristo? Sasa kwenye hii naomba niweke vizuri. Naomba niweke vizuri kwenye pointi inayotoka. Kuna wanaoachwa. Kuna wanaoachwa. Yaani kuna wanaoachwa bila ridhaa yao. Jamani, mnanielewa vizuri eh? Sasa hapa nawazungumza watu wote wawili. Namzungumza yule anaye initiate huku kuacha kwa madai ya haya ninayoyazungumza. Point namba 3. Kwa nini ndoa nyingi zinavunjika zikiwemo ndoa za Kikristo hata za Kipentekoste? Ni kwa sababu ya dharau ya vijana kuzidharau ndoa kabla ya wao kuingia kwenye ndoa. Wako vijana wanadharau ndoa kabla wao hawajaingia kwenye ndoa. Wewe mbona uandiki notes bwana? Hujui kuandika? Ah bwana, mambo gani unafanya haya? Umekuwa kama mgeni wewe, mshirika kabisa wa miaka yote hapa kanisani. Kuna watu wanadharau. Wanadharau tu, wanazidharau ndoa wala hata hawajaingia kwenye ndoa. Na kuna wengine ni walimu wa ndoa, wanazikosoa ndoa za watu wengine wakiwa hawajaoa wala hawajaolewa. Wanajitahidi kuwa walimu. Sikiliza nikwambie, unapojitahidi ku criticize kitu, ukiweza uwe na sababu za msingi. Na kama hujaoa, hebu waache wanandoa waendelee, isubiri ya kwako. Maana kuna vitu watu wameviona wakafikiri ndivyo wanavyovitazama wao. Mtu anapokuwa nje ya uwanja anayajua sana makosa ya wachezaji. Ni rahisi kusema ningekuwa mimi pale ningefunga goli, ningekuwa mimi pale ningeamua hivi, ningekuwa mimi pale ningekuwa mwenyekiti wa CS mimi ningefanya ABC. Siku akiwa mwenyekiti wa CS, wote tunasema jamani, mbona ndio huyu alikuwa anakosoa kila mtu? Mbona ndio huyu hata ile hotuba iliyotolewa na katibu wetu aliidharau? Mbona ndio huyu hata, sijui mnanielewa vizuri eh? Hiyo spirit kama ipo juu yako, Bwana akuponye kwa jina la Yesu. Maana kuna watu wanaamini they are perfect. Kwa hiyo wanaanza kuzidharau ndoa zinazoishi, the existing marriages zinaonekana hazifai, ila yeye anaamini atakuwa na ndoa bora kuliko hizi anazoziona leo. Ukiweza waombee hawa unaoona wanakosea, ukimwambia Mungu nisaidie ya kwangu iwe bora kuliko ya hawa. Na ukiweza maneno hayo usiyaseme kwa watu, yaseme kwa Mungu huko ndani ya moyo wako. Unajua kitakachotokea? Ukikumbwa na janga utakosa wa kukusaidia. Maana kila mtu atasema aha, okay. Twende. Twende bwana, twende bwana. Jamani, unajua wewe ulituambia sisi hatujui kuishi. Ulituambia sisi hatujui kupenda. Ulituambia sisi hatujui kukea. Wewe unajua kukea, twende. Mnanielewa vizuri eh? Binti mmoja akanifuata akaniambia, mchungaji, natamani kuolewa lakini sitaki Mwafrika. Nataka mzungu. Nikamwambia wao, mimi nimekuwa nakuombea kila siku Mungu akuletee mtu kutoka sio Makete, kutoka kumbe nakosea. Wewe hutaki wa Makete, hutaki wa Mbulu, unataka mzungu. Akasema mimi nataka mzungu. Alinistopisha kidogo, yani alinifanya nitulie. Kwa sababu alikuja specific mtu anayemtaka. All right. Nikamuuliza sababu, akaniambia sijui kama ninazo sababu nyingi sana lakini mimi nataka mzungu.
Nikafikiri anatania bana. Ilikuwa serious. Serious kabisa. Sasa ngoja nisiende kwenye hizo details. Lakini siku moja nikiwa namuombea, niko namuombea, niko kwenye maombi nyumbani asubuhi, nyumbani kwangu, sikuwa kanisani, niko nyumbani. Nilipotaja jina lake kuhusu kuolewa kwake, Roho Mtakatifu alinisemesha kitu. Akasema huyu hamtaki mzungu rangi, anataka mzungu tabia. Okay. Sikufafanuliwa sana. Kwa hiyo nikarudi kukutana naye. Nikamwambia kuna kitu nimepata kwenye maombi wakati nakuombea. Naambia wewe hutaki mzungu rangi, unataka mzungu tabia. Naomba nijue mzungu unayemtaka ni vipi, yani nipe mafafanuzi. Akaniambia kwa kweli pastor wa Afrika hawajui kupenda. Napenda mzungu. Na kama ni Mwafrika basi nimpate Mwafrika mwenye tabia za kizungu. Jamani mnanielewa vizuri? Sasa ilishatokea basi umeolewa na Mwafrika mwenye tabia za Kiafrika. Wewe ambaye hujaolewa usimdharau huyo mwenzio aliyeolewa na Mwafrika mwenye tabia za Kiafrika. Kama unaona kuna vigezo hawavifikii, waombee, washauri. Wapendwa haleluya. Wapendwa haleluya. Sijui mnanielewa vizuri eh? Sababu namba 4. Sababu namba 4 ni kuzingatia hisia na kutupa nje upendo ambao ndio kitivo au msingi wa kiroho wa maamuzi. Nitarudia maneno hayo. Sababu nyingine kwa nini ndoa zinavunjika ni kwa sababu ni matokeo ya kuzingatia hisia. Mimi hisia hapa kwangu nimeibold kabisa, nikaifanya herufi kubwa ikawa nzito. Ni matokeo ya kuzingatia hisia na kutupa nje upendo ambao ndio kitivo au msingi wa kiroho katika maamuzi. Ikifika mahali ukaachana na mambo ya kiroho, ukifika mahali ukaanza kutumia hisia zako, hakuna mashaka ndoa itakushinda. Maana hautaamua kiroho, utaamua kihisia. Hisia zisiamue mambo yetu. Mbona niliona kama ile simu uliyopokea, niliona kama umepunguza sana sauti. Ulikuwa unaongea na nani? Hizo ni hisia. Hizo ni hisia. Tunawashauri anyway, tunawashauri vijana, unapojua unataka kuolewa, tengeneza vizuri mawasiliano yako. Ulikuwa hujaolewa, ulikuwa unachumbiwa na watu wawili watatu, na kuna watu walikuwa hawajaamini kwamba kweli umewaacha, maana una mchumba na umewaambia nina mchumba nataka kufunga ndoa hivi karibuni, hawajaamini. Unapoona kabisa unaelekea kuoa, unaelekea kuolewa, ukiweza mawasiliano ambayo unajua yatakuletea shida yasitishe kabla haujaingia kule ndani. Nitikieni amen. Kwa bahati mbaya sana leo, kwa kuwa imani imekuwa ndogo sana, watu wameshindwa kuaminiana, hata simu zetu za mikononi zimeleta migogoro kwenye ndoa. Kweli sio kweli? Simu tu. Imefika mahali mtu simu ikiita anapepesa macho kama fundi saa, anaangalia aone kama mke wake ameiona. Nyingine inaweza kamenyiwa mfukoni, shh. Nimeona kama simu inaita, wasumbufu, wasumbufu, umemuona anayepiga. Sasa hapo ni kuruhusu hisia kutawala na kuongoza ndoa. Leo kuna mtu ana password ndefu. Ana password ndefu, yani akianza kuichora chirrrr. Kwa nini? Hataki simu iguswe. Akienda kwenye message kuna password ya message. Kuna password ya WhatsApp. Kuna password ya Messenger. Kuna password ya Facebook. Yani kila mahali ameprotect. Yuko bafuni anaoga, simu ikiita anatoka na povu. Anaikagua simu iko wapi. Maana inaweza kaharibu hali ya hewa muda sio mrefu. Nikuombe kijana wangu, hizo password wala hazitakusaidia. Narudia, hazitakusaidia.
Kaa tu vizuri na Bwana Yesu. Nasema kaa vizuri na Bwana Yesu. Jiombee wewe na umuombee huyo ajaye. Nasema jiombee wewe na umuombee huyo ajaye. Na wewe ambaye tayari unaishi kwenye ndoa, Mungu akupe neema. Badilisha yale ambayo unajua yanaweza kaleta athari na kuiangusha ndoa yako. Nitikieni amen. Hebu tuondoe hisia ndani yetu, zisituongoze hizo hisia. Namkumbuka baba mmoja alikuwa akiondoka nyumbani anafagia uwanja. Haikuwa mjini kama hapa anyway, ilikuwa ni kijijini. Akiondoka nyumbani anafagia uwanja, anataka akirudi aangalie nyayo zilizokanyaga pale nyumbani kwake. Kabisa. Sasa ndoa inageuka kuwa mateso. Kuna watu wana raha wakienda kazini, kuna watu wana raha wakienda shule, kuna watu wana raha wakienda kwenye biashara, wakirudi nyumbani wamenuna. Kwa nini? Ndoa haina furaha. Bwana akupe neema uwe na ndoa yenye furaha kwa jina la Yesu. Nitikieni amen. Namba tano. Namba tano. Kwa nini ndoa nyingi zinavunjika zikiwemo ndoa za Kipentekoste? Ni kuendekeza tabia ya ubinafsi. Ni kwa kuendekeza tabia ya ubinafsi ya kumuona mwenzi wako ndiye mkosaji na si wewe. Ni kuendekeza tabia ya ubinafsi na kumuona mwenzi wako ndiye mkosaji na si wewe. Ikifika mahali ukaamini haukosei, wewe ndiye mkosaji namba moja. Ikifika mahali ukaamini kila kosa halitokei kwako, linatokea kwake, tayari wewe ndiye mwenye makosa namba moja. Namkumbuka mwalimu wangu mmoja alifundisha akasema, ukitaka kuwa na ndoa nzuri, hebu hakikisha kila kosa lifanye la kwako kwanza kabla ya kulipeleka kwa mwenzi wako. Saidieni kusema amen. Nikafanya zoezi siku moja. Maana nilipata mfano mzuri sana. Nilipata mfano mzuri sana. Umempigia simu mkeo, haikupokelewa. Na wakati unapiga kuna mtu tayari amefika getini, amepeleka mzigo, inabidi aondoke. Simu imeita mara ya kwanza ikakatika, imeita mara ya pili ikakatika, imeita mara ya tatu ikakatika. Huyu mwalimu anasema kabla haujajaa pressure, hivi mwanamke ananidharau sana, napiga simu hapokei, yuko nyumbani anafanya nini, au ameenda wapi? Kabla haujajaa pressure, jipe muda wa kujihoji maswali yafuatayo. Inawezekana huyu mama alikuwa anafua, simu imedondoka kwenye maji, kwa hiyo inaita haiwezi kupokelewa. Namba moja. Sawa sawa, eh? Jihoji la pili, inawezekana katika harakati za kunyonyesha mtoto ameondoa sauti, kwa hiyo hii simu haisikiki. Namba tatu, inawezekana mtoto amepandwa joto ghafla, kwa hiyo amesahau na simu, amempeleka hospitali. Jamani, simu mnanielewa vizuri? Nauliza, mnanielewa? Yaani hayo maswali yanaipunguza ghadhabu. Yaani kabla hujaanza kuchukia, unaanza kumsamehe, maana umemwacha nyumbani ana majukumu. Inawezekana yeye mwenyewe ndiye anayeumwa, hayuko vizuri. Si kweli kwamba atagoma kupokea simu yangu. Hatuna ugomvi. Kwa nini asipokee simu? Wapendwa, haleluya. Naeleweka sawa sawa, eh? Kwa bahati mbaya sana, ubinafsi umeziua ndoa nyingi sana. Umeziua ndoa nyingi sana. Jagi limevunjika pap. Nimepiga mimi teke. Siombi msamaha. Nageuka. Nani aliweka jagi mlangoni hapa? Hapa ndio kabatini? Yaani watu wanashangaa, umevunja we jagi. Omba kwanza msamaha, tutaongea baadaye mambo ya kuweka nani kaweka. Jamani, sio mnanielewa vizuri, eh? Unajua mambo yanayovunja ndoa wala sio makubwa sana. Sio makubwa sana. Alitushuhudia jamaa mmoja alikutana na watu wanagombana mke na mume kwa sababu mwanamke amechukua ile tube ya Colgate ameibonyeza kuanzia katikati. Mwanamke mshamba huyu. Ina maana wewe kwa nini usibonyeze kuanzia huku, unabonyezaje hapa? Unainyonga. Yaani katikati hapa.
Ulikuwa ugomvi mkubwa. Colgate. Colgate. Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Naamini tunaelewana, si ndio? Naamini tunaelewana, si ndio? Yeyote anayetaka kuoa na yeyote anayetaka kuolewa ahakikishe ameushinda ubinafsi kwanza kabla hajafanya maamuzi. Unajua unataka kuoa, unajua unataka kuolewa. Kama wewe ni mbinafsi, ushinde ubinafsi wako kwanza kabla hujaingia kwenye ndoa. Na niseme kweli kutoka moyoni, wanawake kwenye eneo hili wana nafuu kubwa kuliko wanaume. Wanawake wana nafuu kubwa kwenye eneo hili kuliko wanaume. Wanaume wengi kwenye ndoa utasikia hivi, nani amevunja kioo cha gari langu? Dukani kwangu, hivi zile bajaji zangu zimeingia? Yani vitu vyote ni vyake. Naeleweka vizuri eh? Wapendwa, naeleweka vizuri eh? Hivi una habari, ukishaoa, ukishaolewa, utambulisho unabadilika. Nasema utambulisho unabadilika. Na huyu mwanamke huyu ambaye unataka kumuonyesha hana kitu kabisa, amebadilisha mpaka jina lake la baba yake akachukua lako. Haitwi tena kwa jina la kwao, anaitwa kwa jina la kwenu. Lakini hata gari tu huwezi kusema gari letu, unasema gari langu, nyumba yangu, shamba langu, watoto wangu, biashara yangu. Jamani, si mnanielewa vizuri eh? Kwenye eneo hili wanawake wana nafuu kuliko wanaume. Wanaume hoye. Hey, wanaume hampo? Wanaume. Itikeni, nauliza wanaume mpo? Hey. Sijui kama kuna ukweli. Sasa wengi hamjaoa. Ningekuwa naongea na wanandoa ningepata majibu mazuri zaidi. Nikutie moyo kijana wangu, ukiweza, hebu anza kujihoji mapema hii, alafu punguza hivyo viwango vya ubinafsi ndani yako, ili ufike mahali uanze kumtazama mtu mwingine kuwa bora kama unavyojitazama wewe. Nitikieni amen. Namba 6. Sababu ya 6 ni ndoa pasipo Mungu. Ndoa pasipo Mungu. Marriage without God. Ndoa inapomkosa Mungu, hiyo ndoa inakufa tena haraka iwezekanavyo. Zaburi ya 127 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Zaburi ya 127 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ukisoma pale mwishoni utaona neno moja zuri sana. Nasema Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Ndoa ili iwe salama inamtaka Mungu ashirikishwe katika kila jambo. Mungu ashirikishwe katika kila jambo. Nilitoa mfano, naomba nitoe mfano kwenu tena. Inawezekana hamkuwepo wengine. Nitoe mfano rahisi tu, mwepesi kuelewa. Ni watu watatu hapa, chap chap. Ngoja, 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 ngoja. Lutufyo na mke wako njoni. Utakuwa mfano mzuri zaidi. Njoni hapa. Nitoe mfano huu haraka haraka. Ndoa bila Mungu. Nisaidie kusema ndoa bila Mungu. Yaani ndoa ikikosa Mungu haiwezi kuwa na maana. Simama hapa. Angalieni huku. Nawe simama hapo hapo. Alafu Bless njoo. Usogea huku. Bless simama katikati. Let's say huyu ni Mungu. Hawa ni wanandoa. Ili ndoa iwe imara, wanahitaji kuwa karibu zaidi na nani? Na Mungu. Kadri wanavyozidi kuwa karibu na Mungu, ndivyo wanavyozidi kuwa karibu wao wao. Wapendwa, haleluya. Kwa mfano, hebu mpende Mungu zaidi. Maana yake kumpenda Mungu ni kusogea karibu naye. Mpende zaidi. Mpende zaidi mama, mpende Mungu zaidi. Kwa hiyo sogea zaidi. Haya, mpende Mungu. Mpende zaidi. Hebu Hebu jaribu kumtafuta mkeo, mtafute, mguse mkono huko nyuma, pitisha mkono wako nyuma. Yes, umempata, si ndio? Ehe. Mama, mtafute mume wako. Great. Jamani, mmeona eh? Kwa hiyo kadri wanavyompenda Mungu zaidi, si unaona huyu anampenda kivyake na yule anampenda kivyake, lakini automatically unajikuta wako karibu na nani? Wako karibu wao kwa wao. Sijui kama unanielewa vizuri eh? Sasa ikitokea wakaanza kuyaona mambo ya Mungu ni ya kawaida, wakaanza kuyadharau, wakaanza kwenda mbali na Mungu. Sasa nenda mbali na Mungu kidogo tu, kidogo tu. Mkono wako usiondoke kabisa. Endelea kumgusa mume wako kidogo tu. Ehe. Tena nenda mbali na Mungu kidogo. Ah, na wewe sasa unamwambia bwana, ngoja kwanza. Mikaela isiwe tabu. Unajifanya umpende Mungu na mimi ndio simpendi kabisa. Haya, na wewe nenda mbali kidogo. Ehe. Nenda tena kidogo. Mikaela, sogea mbali na Mungu. Sogea tu tena, na wewe sogea mbali. Sogea. Sogea tena Mikaela mbali. Ehe, hata hapo hapo. Sasa hebu tafutaneni. Wanaweza wakagusana hawa? Nauliza, wanaweza wakagusana hawa? Kumbe the more you go astray from God, kadri unavyokwenda mbali, unavyoasi kwenda mbali na Mungu, ndivyo unavyokwenda mbali na mkeo, ndivyo unavyokwenda mbali na mume wako. Nitikieni amen. Siri ya ndoa yenye mafanikio ni kumpenda nani? Ndoa pamoja na Mungu. Asanteni. Barikiwe sana. Sasa kuna mahali tunakosea kwa kufikiri tunaweza bila Mungu. Lakini mwandishi wa Zaburi ametukatalia, nyumba isipolindwa na Mungu, anayeilinda anakesha bure. Wapendwa, haleluya. Namba 7. Nini kinaweza kuwa sababu ya ndoa kuvunjika? Ujuzi, elimu au taaluma. Ujuzi, elimu. Ujuzi, elimu, taaluma au mafanikio. Ujuzi, elimu, taaluma au mafanikio. Kuna watu ni wanataaluma, kuna watu wana mafanikio makubwa yamesababisha uharibifu wa ndoa. Kuna watu wamekuwa wakosoaji kupita kawaida, yani wameleta ule uwezo wao wa kitaaluma kwenye ndoa. Nilikuwa nasoma makala moja, nafikiri ni wiki iliyopita. Huyu mwandishi anasema alikuwa anaandika masuala ya ndoa. Anasema imefika mahali chumvi ikizidi kidogo tu, huyu baba analeta sababu za kisayansi za madhara ya chumvi kwenye mwili wa mwanadamu. Umeamua kuniua na unajua kabisa chumvi ikizidi kwenye mwili wa mwanadamu nini kinatokea. Anampa mtiririko wa sababu za kisayansi. Jamani, sio mnanielewa vizuri eh? Wakaingia kwenye gari. Ukichanganya joto na baridi, huwa kuna mahali ile temperature inaweza ikawa low au ikawa high, ikawa katikati. Kumbe kile kiharufu kinachovutwa cha temperature ambayo iko nusu kwa nusu kina madhara ya kisayansi. Mwanamke sasa ni msomi, akamwambia mume wake, naona sasa sitapanda gari tena. Una nia mbaya na afya yangu. Kila nikiingia kwenye gari natoka na madhara. Aina hii ya hewa ina madhara. Akamueleza kisayansi. Professionalism. Yaani unafika mahali kila kitu kwako unakipeleka kitaalamu. Nataka nikwambie, punguza utaalamu. Punguza utaalamu, ndoa idumu. Tunakoseana mengi. Mnanielewa vizuri eh? Tunakoseana mengi. Hivi na habari pia kusoma kwingi. Hao maprofesa wenyewe waoneni hivi. Kuna maprofesa wakisoma hawanyoshi hata mashati. Yaani haoni sababu ya kunyoosha nguo. Anakuambia kuna nini kwenye kunyoosha nguo? Kwani nikivaa bila kunyoosha nini kinatokea? Yaani anakupa sababu za kitaalamu. Sasa akileta utaalamu kwenye ndoa, kuna vitu vitaharibika, havitafanyika. Haruhusiwi kupika viazi na maganda. Wewe umekuzwa na viazi vyenye maganda, unaambiwa ndio vinatunza ladha. Anakuambia kuweka viazi na maganda ni madhara, anakupa sababu za kisayansi. Sijui mnanielewa vizuri eh? Haya, mwingine akaleta limao mezani. Alipoleta limao mezani akaambiwa limao mezani inatakiwa ikatokatwe kwa vipande ikiwa na maganda yake. Acha kipindi hiki cha COVID imetusaidia kula malimao na maganda yake. Siku za nyuma ulikuwa ukila limao na maganda watu wanakuona na matatizo. Sayansi inataka ule na kile kitu chake cha nje cha kijani. Sasa huyu anayeambiwa haya Hajui. Hayajui. Na kwa bahati mbaya sana kwetu sisi wa Afrika, wakati mwingine mimi ninaendelea sana kielimu, kimafanikio, kiujuzi, kiexposure, natembea sana na msahau mke wangu. Nimekumbuka kwa mfano. Ngoja nikupe kwa mfano kamoja kwa mwanaume mmoja ambaye yeye amesoma, ametembea, lakini amemsahau kabisa mke wake. Ameenda amemaliza masters degree, anatakiwa kufanya mahafali, inabidi mke wake na yeye ahudhurie kwenye yale mahafali, na ni nje ya nchi, kwenye nchi za wazungu huko. Hana namna, inabidi mama, maana amepewa na tiketi ya kumleta mama. Kwa amemchukua akampeleka mama kwenye ile sherehe ya mahafali. Amemfikisha pale, aina ya vyakula vilivyowekwa, anamjua mke wake. Anajua mke wangu leo anaweza akatapika huko ukumbini. Hivi nitafanyaje nizungumze naye, na hapa ni kizungu tu, mama amekaa na wakina mama wenzake kule na mimi nimekaa. Yani hakulikuwa hakuna namna ya kuwasiliana. Mungu akatokeza mlango. Hakuna jaribu lisilo na mlango. Akatokeza mlango. Wakasema kwa heshima tunaomba ndugu fulani ombea chakula. Mwanaume aliposhika microphone hakuomba kwa Kiingereza wala kuomba kwa Kiswahili, aliomba kwa Kilugha ambacho mke wake anakijua. Akamwambia hotpot la kwanza pita, lina mapilipili utatapika. Yaani hayakuwa maombi, yalikuwa maelekezo. Yaani alijitahidi kumuelekeza kwenye maombi. Akamwambia hotpot, akamwambia ile hotpot sijui ni la ngapi pale, lina tambi, najua uzipendi, sijui zimechanganywa. Yaani akamfafanulia aina ya vyakula, mwishoni akasema in the name of Jesus, amen. Nikutie moyo, unaponyanyuka nyanyukeni wote wawili, semeni amen. Nini? Tunyanyuke wote, tutengeneze exposure za pamoja. Pale inapobidi kwenda wote, nendeni wote. Pale inapobidi kwenda kusoma, kusoma wote, nendeni mkasome wote. Basi hamwezi kwenda wote, msaidie na yeye asome. Alafu tupunguze hayo mambo ya kitaalamu. Kanisa nitikieni amen. Kanisa nitikieni amen. Namba 6, eh? Namba 8. Namba 8. Nini kinaweza kuwa sababu ya ndoa nyingi kuvunjika? Uvivu. Uvivu. Uvivu kwa wanandoa, na hasa uvivu kwa wanaume. Sikilizeni vijana wangu wazuri. Huyu mwanamke unataka kumuoa hali wa korosai. Mmenielewa? Nimesema hali nini? Hali wa korosai. Umejaza mistari, una hela. Soma neno, soma neno vizuri sana. Funga, omba, nena kwa lugha. Tafuta hela. Sijui kama unaelewa vizuri eh? Tafuta hela. Na ni aibu sana kulipiwa mahari. Wewe kijana, kalipe mahari kwa hela yako mwenyewe. Tutakuchangia vitu vingine. Tutakuletea MC, tutakuletea mziki, mahari kalipe wewe. Vijana wa kiume semeni amen. Imefika mahali mmekuwa wavivu mpaka wa kufikiri, nataka nimuoe mdada mwenye hela hela atanisaidia kunitunza. Atakusaidia kukutunza? Unatunzwa wewe kabati? Tafuta hela mwenyewe, ziwe za kwako. Niambieni amina nzuri. Na kwa bahati mbaya sana kuna tabia mbaya imetokea. Kwa kuwa tu umemaliza degree yako, kwa kuwa umemaliza kidato cha sita, hata aina ya kazi unachagua. Maana unaamini kuna kazi sio size yako. Kuna tafsiri nyingine mbaya sana. Hivi nani amekwambia kuna aina ya kazi ya size ya mtu fulani na kuna aina ya kazi ya size ya mtu mwingine? Twende kwenye maandiko matakatifu. Fungua kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 23.
Mithali 14:23. Hujafika jamani, wana CS mko wapi? Semina ya vijana hii. Nisaidie nisome hapo chap chap. Sio 24, 14:23. 14:23.
Mithali 14 mstari wa 23 unasema, katika kila kazi mna faida, bali
Katika kila kazi.
mna faida.
Twende pole pole. Katika kila nini? Tuseme kwa sauti, katika kila kazi kuna faida. Nataka tuongee pamoja. Sema kwa sauti, katika kila kazi kuna faida. Tuseme tena, katika kila kazi kuna faida.
Katika kila kazi kuna faida,
Twende tena.
bali maneno ya midomo huleta hasara tu.
Thank you very much. Nisikilizeni sasa. Tumekaa kupiga story. Siwezi kubrush viatu. Siwezi kuuza mkaa. Siwezi kutembeza mboga. Hayo maneno huleta hasara. Ukiamua kuyaacha maneno ukafanya kazi yoyote utakayoifanya, utapata faida. Na hiyo faida utakayoipata, whether ni kubwa ama ni ndogo, itakusustain wewe na mipango yako ya baadaye. Na ngoja niwaambie, Mungu ana kanuni. Soma kwanza kabla sijaleta hiyo kanuni ya Mungu. 12:24. Mithali hiyo hiyo 12:24, utaruka utasoma 27.
Mithali 12:24 inasema, mkono wa mwenye bidii utatawala,
Mkono wa mwenye bidii utatawala.
bali mvivu atalipishwa kodi.
Thank you very much. Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. 27 inasemaje? 27 hapo hapo. 12:27.
12:27 inasema, mtu mvivu hapiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani.
Anazo mali za thamani mwenye bidii. Naomba mniangalie. Kanuni ya Mungu. Mungu anaposema anataka kukubariki, ametamka ninataka kukubariki. Lile tamko amemaliza na anamaanisha. Lakini anaposema nataka kukubariki haimaanishi ukakae usubiri alete baraka. Ziko kazi za kufanya wakati unazisubiri baraka za Bwana. Nitikieni amen. Nilipata ushuhuda ulinibariki sana. Huyu jamaa amekuja kuhubiri kanisani kwetu. Amemaliza kuhubiri, tumekaa sikumbuki kama alikuwa anahubiri au alifanya nini, lakini alikuja kanisani. Baada ya huduma tumekaa tunapiga stories za kawaida. Tulipokuwa tunajadili akanifurahisha sana. Akaniambia, "Pastor, nimetoka Kampala wiki mbili zilizopita. Nikiwa Kampala nimekuwa challenged sana. Na jambo lililo ni challenge ni hili. Driver taxi aliyenibeba ambaye huwa ninamtumia kila nikienda, nilikuwa sijui ni mtu mwenye sifa na CV zipi." Wapendwa, haleluya. Siku hiyo amenibeba akanipeleka restaurant, tumekula, tumemaliza. Wakati tunatoka tukawa tunamjadili yule dada aliyetuhudumia pale restaurant kwa namna alivyotuhudumia kwa ukarimu. Na ule ukarimu ukanifanya nimpe tip kubwa. Nikampa pesa. Yaani tip ni ile fedha unayompa mtu aliyekuhudumia vizuri. Jamani, sawa sawa eh? Alafu ukiweza, sifundishi utoaji anyway, lakini ukiweza jifunze kutoa. Jifunze kutoa. Kuna mahali umetoa, umekula kitu au umenunua kitu imebaki 200, unataka kumtoa mtu macho kwa 200. Sicheze hela yangu wewe. Hela inapatikana kwa shida, mwachie hiyo 200, nenda. Mwachie. Kwenye huu msimu wa Krismasi na mwaka mpya, nimejitahidi kugawa tipu kila mahali ninaposimama, kila mahali. Bora niwe na hela mfukoni, kila mahali. Nikipita getini pale kwa ndugu zangu wale, bwana coca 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 coca. Jamaa mmoja tukamwambia, akasema sio coca hii na hotpot hili hapa, nakimbilia chakula nakula sasa hivi. Si unanielewa vizuri eh? Dada mmoja amenisaidia hao watu wa barabarani wanaosaidia parking. Wakati nataka kutoka nikampa shilingi 500, nikampa shilingi 1000 ili anipe change ya 500, alafu nikamuongeza 1000. Kwa hiyo Nikawa jumla nimempa shilingi 2000, akikata 500 na baki 1500. Alipotaka akaniambia umeshanipa, nikamwambia hiyo yote nimekupa soda. Dada alichanganyikiwa kunielekeza barabarani. Yaani anatamani akamate gari zisije. Yaani 1500 tu. Sasa huyu jamaa anasema wote tunakulaga mahotelini jamani. Ukishakula huyu aliyekuhudumia mshahara ni mdogo. Hana mshahara mkubwa. Na Mungu amekupa neema siku hiyo. Najua huwezi kuwa na hizo hela kila siku. Mungu amekupa neema siku hiyo, umebakiza 700, umebakiza 1000, mbariki. Kwa hiyo jamaa anasema nimembariki tip kubwa kwa sababu ya huduma nzuri aliyoifanya. Kwa hiyo akawa story, yani ikawa vile ikageuka kwa story kati ya dereva na huyu jamaa. Huyu jamaa dereva akamwambia, akasema na huyu dada anamaanisha kwenye shughuli zake. Kwa sababu mimi namkumbuka hata tulipokuwa tunasoma naye degree ya kwanza alikuwa mtu mwenye bidii sana. Sijui kama umeelewa. Huyu dereva taxi anasema anamfahamu huyu dada, bidii hii alionayo ni tangu akiwa anasoma naye degree ya ngapi? Kwa hiyo ni mhudumu anayehudumia restaurant mwenye degree ya ngapi? Jamani, sawa sawa? Hatujui kama anayo zaidi, lakini tayari ana degree tumesikia. Tunakuja kwa dereva taxi. Huyu dereva taxi tangu anasoma naye degree ya kwanza alikuwa mwenye bidii. Maana yake huyu dereva taxi inawezekana ana zaidi ya degree ya kwanza. Sijui mnanielewa vizuri eh? Kuna vitu vingine you read between the lines. Maana yake kama ana zaidi ya degree moja bado haoni kuendesha taxi kama ni aibu. Ninafanya semina Arusha. Jumamosi ilikuwa ni siku ya break ya kupumzika. Nina ndugu zangu nakwenda kuwaona Kijenge. Natoka hotelini, natafuta taxi. Kidogo nafikiri ni request. Wao hawana Uber, wana kitu fulani hivi, hivi vitu vya mitandaoni. Gari ikapaki chwa. Kumuona dereva binti. Habari yako? Salama. Nimeona Timothy, wewe ndio wewe Timothy? Nikamwambia yeye. Karibu. Nikamwambia dereva ni wewe? Akasema yeye. Okay. Haya. Nimeona unakwenda mahali fulani, nikamwambia ndio. Njiani nikamuuliza, umeanza lini kazi hii? Akaniambia kazi hii huu ni mwaka wangu wa pili. Mimi ninafanya kazi CRDB Bank. Nilipopata mshahara wangu wa kwanza na wa pili nilipata mkopo, nikanunua hii gari, nikaisajili. Kwa hiyo siku zote ambazo ni holidays, weekends ninaitumia kufanya biashara na inaniingizia kipato. Lakini nikitoka kazini masaa ya jioni ninaendesha mpaka saa 2:30 usiku na paki najiandaa kwa ajili ya kazi ya asubuhi. Anafanya kazi CRDB Bank, anaendesha taxi. Hello. Hello. Sijui mnanielewa vizuri eh? Nimefanya utafiti mdogo nikagundua ndugu zetu wa Kenya sio kila mfanyakazi wa ndani hajasoma. Wapo walio na elimu ya kutosha wanakwenda kutafuta mtaji. Ana ndoto za kuwa salonist, anataka kumiliki saloni yake, anataka mtaji wa milioni 2-3, amemkosa wa kumuomba. Anakuja, Mama Rebecca, naomba unipe kazi, utanilipa shilingi ngapi? Nitakulipa 100,000 au nitakulipa 150,000 kwa mfano. Nisaidie kama unaweza, usinipe hiyo hela. Nitakula, nitalala, lakini pesa hiyo usinipe, nitakaa kwako miezi 24. Anafanyia hesabu ya hizo fedha zote za miezi 24. Hapokei chochote. Mwishoni mwa miezi 24 ambayo ni miaka miwili, ananyanyuka na mtaji wake anakwenda kununua dryer. Wapendwa, haleluya. Nisikilize vizuri sana. Sisi tunataka kazi za heshima. Za heshima. Tumetembea na bahasha mpaka zimechubuka. Rudisha bahasha nyumbani. Kaa chini, fikiri kitu kingine cha kawaida kitakachokupa pesa. Nafikiri niliongea sio ni mwaka mpya au ni wakati gani. Unaweza kabisa ukafanya kazi inayoonekana ya kawaida na ikakupa pesa nyingi kuliko huyo anayefanya kazi inayoonekana ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Nimesikia ushuhuda umenibariki sana. Huyu jamaa alikuwa ni Alikuwa ni gatekeeper. Yuko getini pale kwenye geti la hoteli fulani. Hii ilikuwa ni Dubai. Ukienda Dubai, wafanyakazi wengi wa Dubai wengi wanatoka nje ya nchi. Yaani wanatoka nje ya nchi hiyo. Kila utakayemuuliza unafikiri ni Mwarabu, sio Mwarabu. Ametoka kwingine. Huyu jamaa yuko getini pale. Sasa amefungua gate, jamaa, the guy is smart. Yuko smart, mavazi yuko smart, na kazi yuko smart. Na hata anavyosalimia, anasalimia vizuri. Jamani, Bwana asifiwe. Kumbe huyu jamaa ni tajiri mmoja mkubwa toka South Africa. Ana kampuni kubwa South Africa. Kila anapoingia akimcheki huyu jamaa, anaona huyu mtu kama mbona atanifaa huyu. Huyu atanifaa. Naona kama amewekwa mahali ambapo ni padogo nikilinganisha na uwezo wake. Hivi na habari IQ ya mtu inaonekana kwa kumtazama, eh? Akiongea ndio kabisa, yani inatosha kumjaji kwamba no, huyu mtu yuko hapa lakini hapa ni padogo. Katika kusalimiana one day before, siku moja kabla conference haijaisha, akamuuliza swali. Akamwambia nimependa sana kazi yako. Huyu jamaa akashtuka, kazi yangu? Umependa kazi ya kufungua gate na kufunga? Akasema ndio. Naona kama unaweza ukanifaa. Mimi kufanya nini? Natamani ukanisaidie, utakuwa supervisor wa kampuni yangu kule South Africa. Mimi? Ndio. Naomba nijue jina lako. Alipoanza kujitambulisha, ni msomi na ni graduate mwenye degree moja. Kwa hiyo kama ni sifa za usomi anayo. Upendo, haleluya. Wakati anafungua geti hakuna aliyefikiri ana kiwango hicho cha elimu. Mwanaume akanyanyuka. Alikuwa Mkenya yule jamaa. Huyu anayefungua geti. Akanyanyuka huyo South Africa. Tunavyoongea hivi na wewe ni mtu tofauti kabisa. Ni mtu tofauti kabisa. Maana alipofika tu akapewa nyumba, akapewa gari la kutembelea. Wapendwa, haleluya. Yaani uliyemuona last week hotelini anakufungulia geti, pengine ukamdharau, leo unakutana naye ndiye anakagua mahesabu ya kampuni. Naomba nikutie moyo, huhitaji kudharau kazi. Uvivu umeua ndoa. Mmebaki kutukanana, mmebaki kugombana, mnagombania 500. 500. Wazazi wanatamani kupata chochote kutoka kwenu, hamna kitu cha kuwapa. Kumbe unaweza ukafanya kazi na ikakupa matokeo. Unaweza ukaamua kuchukua ndoo zako mbili, ndoo za kawaida hizi za shilingi 5,000 5,000, ukazichukua ukaziweka mahali fulani, ukaamua kuosha gari kwa mtaji wa 20,000 tu. Niliwapa ushuhuda siku moja hapa hapa. Sikumbuki ilikuwa ni ibada gani. Huyu kijana ana brush viatu hapa. Hapa Millennium Ubungo Plaza. Ana brush viatu pale. Kwa sababu ya shughuli zetu nyingi za kuingia na kutoka pale makao makuu, ukiangalia kiatu hakiko sawa, unakwenda unakaa pale anakubrushia. Sasa kila nikienda alikuwa ananipenda sana. Kaka mkubwa na maswali bwana nisaidie kidogo hivyo. Kaka mkubwa kaka mkubwa maswali maswali hivyo. Sasa siku hii akafunguka. Kaka mkubwa bwana, mimi nina jambo bwana, kaka mkubwa nisaidie. Nikamwambia nini? Bwana mimi nasikia bwana bondeni kule yani da mambo yanalipa kweli yani. Bondeni maana yake South Africa. Bondeni mambo yanalipa kweli yani, wana brush viatu mwanangu. Wana drive yani, afu wana majumba. Ah. Mimi nataka mchongo bwana. Nataka niende zangu bondeni. Na nikamuuliza unataka uende bondeni kufanya nini? Nataka niende bondeni kubrush. Wewe si unacheki kinavyong'aa? Eh? Kwani akifaa hiki? Nikamwambia kinafaa sana. Alipomaliza kujieleza, ikabidi na mimi nimueleze ukweli. Wapendwa, Bwana asifiwe. Nimueleze nini? Ukweli. Nikamwambia rafiki yangu, una brush viatu vizuri kwa kweli, lakini kuna mambo machache ya kuzingatia. Nikamwambia unatakiwa ufahamu jambo moja tu. Mahali popote pale panaweza pakawa South Africa. Popote pale. Na nikamwambia kwa bahati nzuri sana wewe una brush viatu Dar es Salaam, mji mkubwa kuliko miji yote nchini. Kuna wanao brush viatu Kigoma, wanatamani wapate hela wadandie treni waje wa brush viatu Dar. Wewe una kijiwe Dar, tena hapa Ubungo mjini katikati. Hapa unabrushia watu wa aina zote, maafisa, wachungaji, maaskofu, wafanyabiashara hapa.
Lakini we mchafu. We mchafu sana. Wakati huo boxer yake imetokeza iko juu. Alafu nyeusi. Mna tabia mbaya sana vijana wa kiume. Tabia mbaya sana. Hakuna anayetaka kuona hizo boxer zako. Zimekusudiwa kuwekwa ndani, sio nje. Vaa vizuri, weka mkanda. Na kuna wengine mnaacha mkanda makusudi, sio mmesahau. Makusudi. Unataka waione, inawasaidia nini? Funga vizuri nguo zako kwa jina la Yesu. Nikamwambia hii boxer chafu hii. Unataka nani aone hiki kitu kichafu hiki? Angalia mazingira yako haya. Haya mazingira. Madumu yana nini haya? Yana nini haya? Ona haya makaratasi, umeshindwa hata kulifagia ile eneo. Yaani unadhani tukija hapa kubrush viatu ni kwa sababu hakuna pengine? Ni kwa vile hapa ni karibu na ofisi tunazoingia. Lakini boresha haya mazingira uone. South Africa ukienda wewe utafanya kazi gani? Nikazungumza naye ukweli. Wapendwa niitikieni amen. Nisikilize nikwambie. Kuna kazi unafanya, iboreshe hiyo kazi. Acha uvivu. Ifanye vizuri. Umepewa kufagia, fagia pangae. Umepewa kuosha vyombo huko kantini, osha vyombo vingae. Alafu usinune, osha vyombo huku unafurahia, si unaipenda hiyo kazi inakupa hela. Usinune. Nitikieni amina. Usinune. Maisha yana hatua. Inawezekana kabisa Mungu ameruhusu upite hapo ili uende kwingine. Pafanye vizuri hapo. Na inawezekana kuanzia hapo ndio daraja la kukutoa kwenda mahali palipo bora zaidi. Maana utaonwa kuanzia hapo na mtu mwingine. Nitikieni amen. Uvivu umeziua ndoa. Uvivu umeua ndoa nyingi. Tumeshindwa kuyafanya mambo vizuri kwa usahihi, kwa kufikiri. Tunayatafsiri mambo yote kiroho. Namba inayofuata. Nataka nimalize nikupe nafasi. Namba Yes.
Nilitamani tu kuongea tu kidogo hapo kwamba kuna vitu ambavyo vimebeba baraka zetu. Yaani kuna vitu vile vya kufanya kwa hiari huwa vina baraka nyingi sana kuliko vitu vya kusukumwa sukumwa. Wengine tuko kwa wazazi, wengine lakini tumeajiriwa, wengine tuko sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kuna vile vitu ambavyo tukivifanya kwa hiari itokayo ndani huwa zimebeba sana baraka kuliko vile vitu vya kufika mtu anafika anasema mbona hujafanya hivi, mbona hujafanya hivi. Yaani unaenda kufanya kwamba umesukumwa au umeagizwa, lakini ukifanya mtu akaja akakuta tu umefanya, yaani vimebeba baraka nyingi sana. Mungu awabariki.
Amina, asante sana. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata huko tunakwenda kula, huko tunakwendaga mahotelini wapi, unakutana na mtu, yaani unafika tu, karibu sana bro, karibu sana, karibu sana. Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Mtakuwa wengi zaidi? Okay. Sasa simameni hapo na waandalia meza. Nafikiri niunganishe mbili. Yaani unapoanza kumcheki yule jamaa, nataka nikuhakikishie kila ukienda kula mahali pale utataka kuhudumia huyo huyo. Kweli sio kweli? Kabisa. Sasa unakutana na mwingine ile unafika tu. Za saa hizi. Dada mmoja sisi alituuliza tumekutana, sijui ilikuwaje, tuna grupu za huko shule tulizosomaga huko. Sasa tumekutana, rafiki yetu mmoja yeye ni meneja wa mradi fulani huko, sijui ni Morogoro, mwingine yeye ni afisa uhamiaji huko hapo. Kwa hiyo tumekutana tulikuwa wanne. Sasa tumefika pale kwa sababu baba mchungaji tunataka utupe baraka sijui na nini. Tumesoma nao darasa moja. Kwa hiyo tukakubaliana tukae mahali angalau tule kidogo tuongee. Huyu dada akaja, habari zenu? Mtakula hapa mtakula kwenu? Nimenukuu alichoongea. Kwa sababu kabla hajajibu hilo swali yule mtu alituuliza, jamani nataka nijue mnakula au? Huyu mwenzangu akasema samahani, tutie moyo basi tule, kwa sababu tukila sisi wewe unapata hela. Akaambia mnataka kubembelezwa, si mnaweza mkala hata kwenu. Ndio anatujibu hivyo. Tuliondoka. Kwa nini tumeondoka? Hajatuhudumia vizuri. Jamani, naeleweka sawa sawa? Asante sana. Kazi za kujituma. Sababu nyingine, kwa nini ndoa nyingi zinaweza kuvunjika na zikiwemo za Kipentekoste?
Ni kwa sababu ya kukosa uzao. Kukosa uzao au kuchelewa kupata watoto. Kuchelewa kupata watoto. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24. Samahani, sio Mwanzo 22. Hilo andiko ninalokupa sio la mahala pake. Niende maandiko mengine hapa. Ni Mwanzo 3:8 mpaka 9. Sasa nataka niseme hivi, watoto katika makusudi ya ndoa, yako makusudi kadhaa ya ndoa. Watoto ni kusudi namba 5. Maana yake with or without children, ndoa bado inabaki kuwa ndoa. Nisaidieni kusema amen. Ndoa haitafsiriwi kwa uwepo wa watoto. Mungu akiwabariki watoto wakawahi au wakachelewa, hayo hayatafsiri ndoa. Ukitaka kujua kwa haraka makusudi ya ndoa ni yapi, naomba nikupe chap chap. Kusudi la kwanza la ndoa, wakati Mungu anaiumba ndoa, alikusudia ilete ushirika, fellowship. Ndio jambo la kwanza. Ilete fellowship. Mungu anasema si vema mtu huyu awe peke yake. Kwa hiyo alitaka mtu wa kushirikiana na Adamu. Lakini la pili, kusudi la pili la ndoa ni Mungu aonekane kupitia wanandoa hao. Hawa wanandoa waishi vizuri kiasi ambacho maisha yao yatamtafsiri Mungu kwa jamii. Sina muda, yote hayo yana maandiko, sitakuwa na muda wa kutosha. Lakini namba tatu, ndoa ilikusudiwa kuondoa upweke. Ilikusudiwa kuondoa upweke. Namba 4, andika namba 4 uache wazi. Namba 5, watoto. Ndoa ilikusudiwa kuleta watoto katika familia. Maana ni hitaji, ni kusudi la 5. Maana likichelewa au likiwahi halijaondoa ndoa. Halijaondoa makusudi ya ndoa. Sita ni kutiisha, kutawala. Sita, kusudi la sita, Mungu anasema kupitia uzao huo hawa wanandoa wakaitiishe na kuitawala dunia. Kusudi la sita. Kusudi la saba ni kukiendeleza kizazi cha Bwana, God's generation. Hayo ni baadhi ya makusudi ya ndoa. 8, ndoa ilikusudiwa kuwaepusha wanandoa na zinaa. Muda wangu umekimbia, nataka niende haraka haraka. Sitaweza kumaliza pointi zote hata hivyo. Namba inayofuata, kwa nini inawezekana ndoa kuvunjika? Ni kukataa kubadilika. Kukataa kubadilika. Kukataa kubadilika. Nitafanya hii na moja ya mwisho, alafu tutaondoka, nitakupa maswali machache tumalizie. Kukataa kubadilika. Kuna watu wamekataa kubadilika, wako vile vile, wamekataa kubadilika. Wao ni wajuaji. Kuna vitu wanavijua, wamefundishwa huko kwao, hivyo hivyo, hawakubali kubadilika. Wanaamini kubadilika ni ujinga, kubadilika ni unyonge, kubadilika ni udhaifu. Nataka nikwambie, ikiwa unataka kuwa salama kwenye ndoa, kubali mabadiliko. Saidieni kusema amen. Kubali kubadilika. Unajua kukataa kubadilika maana yake ni kukataa elimu mpya na kubaki na elimu ya zamani. Tunakutana kama hivi kufundishana, kupata vitu vipya ambavyo ama tulikuwa hatuvijui ama tulivijua kwa uchache. Nitikieni amen. Nitikieni amen. Naomba niseme mbili za mwisho chap chap. Nilikuwa nimesema moja. Mbili za mwisho. Ugumu wa moyo. Ugumu wa moyo nimeshaizungumza kidogo pale mbele. Ugumu wa moyo. Waebrania, anzia hiyo Mathayo 19:10 mstari wa 8, Mathayo 19:8, alafu Waebrania 3:12. Waebrania 3:12. 3:12. Angalieni ndugu zangu, isiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Moyo mgumu ni moyo mbovu. Mwisho, sio kwa sababu zimekwisha, lakini kwa sababu ya muda. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya kutotoa fungu la 10.
Safi kabisa. Namshukuru Mungu nimefika hapo nilipofika kwenye ile point. Zimebaki kadhaa huko nyuma tutakazoendelea nazo wakati mwingine. Kutompa Mungu fungu la kumi. Mungu asipopewa fungu la kumi, yako madhara tunayakutana nayo. Every time you don't tithe, things become tight. Every time you don't tithe, things become tight. Ukisoma kitabu cha watu 10 usioweza kuwasaidia, 10 people that you cannot help, hicho kitabu kitakufurahisha. Huyu jamaa anaeleza vizuri sana. Mtu asiyetoa fungu la kumi ni mtu asiyesaidika. Mtu asiyetoa fungu la kumi ni mtu asiyesaidika. Hawezi kusaidika. Sikufanikiwa kuwepo wakati wa uongozi wa mchungaji wetu mmoja hapa Dar es Salaam. Nina stori zake tu, nimekuwa nikizisikia na zinanibariki sana. Ukienda ukamwambia mchungaji, biashara yangu ina collapse, sijui nini kinatokea, anakuuliza unatoaga fungu la kumi? Yaani ndio swali la kwanza alikuwa anauliza, haulizi jingine. Yaani hilo ndio swali la kwanza anauliza, unatoa fungu la kumi? Anaamini kucollapse kwa biashara kunaenda sambamba na utoaji wa fungu la kumi. Huyu mwandishi wa hiki kitabu anatoa mfano mmoja wa mmoja kati ya wahubiri wakubwa waliokuwa kipindi cha kina Kathryn Kuhlman, kipindi cha kina David Wilkerson, kipindi cha kina wako wahubiri wengine kama watatu wanne wanatajwa hapo. Wakati huyu mhubiri anawika Marekani, palikuwa na mfanyabiashara jirani na kanisa. Huyu mfanyabiashara baadaye aliokoka, akaja kanisani. Amekaa kanisani, lakini biashara baada ya miaka kadhaa ilianza kwenda chini. Wakati inaenda chini ile biashara, alimfuata mchungaji kwenda kumuuliza. Na sio kumuuliza, kumuomba muombe. Samahani pastor, naomba maombi. Alipofika akamwambia sisikii kukuombea. Akamwambia usikii kuniombea? Akasema kabisa. Akamsihi sana. Akamwambia naomba na mimi nieleze ninachosikia moyoni. Sisikii kukuombea. Huyu baba akajisikia vibaya. Akamwambia kazi yako wewe ni kutuombea sisi. Akasema ni kweli kazi yangu ni kuwaombea ninyi, lakini na mimi ninamsikiliza Roho Mtakatifu. Ukinilazimisha kuomba, siombi kwa Kiingereza, naomba kwa Roho. Maana Roho anaijua nia ya moyo wako. Kwa nini unanilazimisha nikuombee? Mzee akaanza kupiga kunena kwa lugha. Akanena kwa lugha. Na unajua unaponena kwa lugha unaongea na nani? Na Mungu. Na Mungu huleta tafsiri ili huyu asiyeelewa, maana wakati mimi nanena wewe uelewi. Mzee wakati ananena kwa lugha, ananena kwa lugha, Mungu akaleta tafsiri na akaruhusu tafsiri isemwe na huyu jamaa mwenyewe aliyeleta mahitaji kuombewa. Ikasikika sauti inasema, na hiyo mali iliyobaki imalize kabla ya wiki hii haijaisha. Sijui kama unaelewa ninachoongea. Yaani anayetafsiri ni huyu anayeombewa, na hiyo fedha iliyosalia, huo mtaji uliobaki unapaswa kumalizika kabla wiki hii haijaisha. Kwa hiyo nitaleta mkono wangu umalizie kila kilichobaki. Kila mmoja akamaliza, amen, amen. Pastor anamuuliza, naomba nipe tafsiri ya maombi. Akasema mimi sijaelewa bwana. Akasema hujaelewa na umeongea wewe. Baada ya mafafanuzi akamwambia, inaonekana wewe una mgogoro na Mungu. Biashara yako haiwezi kuendelea. Humpi Mungu haki yake. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna watu waliweka mpaka nadhiri. Mungu ukinipa kazi, Baba ukinipa, hai, nipe uone. Nipe uone fungu la kumi Baba nitakupa kwa wakati, na nitaongeza angalau hata 2000 juu, na nitakupa sadaka. Mungu amekupa kazi, umeanza kupata mshahara, wala ukumbuki tena. Kumbuka maneno niliyoongea jana. Ukianza kuvichukua vile ambavyo Mungu hajakupa, anachukua ambavyo yeye amekupa wewe.